Sasa wale wanapenda kuoa bibi za watu, yaani ni short kwa wale wanaume wanapenda kuoa single mother. Mmeona kitu imehappen kwa nani? Kifo ya Betty. Anaitwa Betty nani huyu alikufa? Betty Bayo. Umeona sura ya Betty Bayo? Yaani Kanyari yeye ndio mtu hiyo kifo imemhit sana kuliko hata bwana ya Betty Bayo. So you can imagine wewe ndio uko position ya bwana. Bibi yako anakufa, lakini ex-husband ndiye ana mourn zaidi kushinda wewe. Unaona? Na attention zote za watu zinaongelea kuhusu the ex-husband. So in short, jifunze kutengeneza familia yako. Wacha kujoin familia za watu. You can imagine whatever huyu jamaa anapitia saa hii. I know it's so wrong kuongelea kitu kama hii saa hii, lakini it's a good time ya kulearn pia. Ni poa kujitengenezea familia yako from scratch than kuingilia familia ya mtu. You can just see the whole attention is to Kanyari. And yet huyo Kanyari yeye hajafiwa na bibi, ni ex wife amekufa. But unaona yeye vile ana mourn ni kama ni bibi. Hata watu wanaona ni kama Kanyari ndiye amefiwa na bibi. And yet wewe ndio tuseme the so called husband ya mwenye amefiwa. So anyway, wale bado wanataka kuoa tu mabibi za watu ni sawa tu. Lakini my advice to my fellow young people ni vizuri uzoeshe kujitengenezea familia yako. Huwezi chukua familia ya mtu na ukai own, ni ngumu. You cannot own someone's family. Whether hata kama uko na nini, but you will never.
Kanyari this, Kanyari that, Kanyari Ngangao. Guys, Betty Bayo was Kanyari's baby mama. That was the mother of his children. What do you mean he should not be mourning the mother of his children? Ala? Hey, na siku hizi kwani mmekuwa aje nini hii generation? Let people mourn the way they want.
Kanyari alipigiwa simu na watu wa Inooro, I think Inooro radio wakimhoji. Alafu akasema ati watoto wake wakuja wakae na yeye kwa sababu hawana mtu mwingine wa kukaa na yeye. So Betty alikuwa ameolewa na mnyama. Betty alikuwa ameolewa na mbuzi. Betty alikuwa bwana ya Betty ni kondoo, si mtu. Ati hawana mtu mwingine. Wewe Kanyari umeanza kubo. Wewe hata hujakufiwa na bibi by the way. Kanyari, kumbuka bibi yako hajakufa. Bibi mwenye amekufa ni bibi ya Tash. Wacha kumon ni kama unamonia nini bibi yako. Bibi yako ako bahali nyumbani amekaa anashangaa kwani wewe ukikuja kumpatia vitu? Hmm? Ume kila mahali kona wewe Kanyari unatubo. Wewe mama ya watoto wako ndiye amekufa. Mama ya watoto wako, si bibi yako. So sympathy yote unataka kuleta, tutakulima. Acha bwana ya mtu wa nini kwanza Amon. Wewe enda mazishi kama wengine, kama sisi.
I have seen some post that has really pissed me off and I want to rant about it. People are really judging Pastor Kanyari for crying because of losing his ex-wife. Wenye wanamjudge wapigwe na radi, hawana akili. Ni kama hiyo akili yao ilitolewa kwa kichwa ikabakishwa mkebe. Tell me why. I have seen some prophet here ametype anasema ati oh, Pastor Kanyari anajifanya analia hapo and the husband has been there for Betty Bayo, of which is true. Ati oh, hafai kulia hivyo, sijui nani ule baba mwingine ndo anafaa kuitwa the father, sijui waliachana so hafai kulia. Let me tell you, if you're a toxic human being of a man, you're not taking responsibility of your child. Utaona hizo ni AI. Utaona vitu kama hizo hazikumeki sense ati hafai kukua hapo cause ni ex-wife. Imeandikwa wapi? Remember, Pastor Kanyari will never be the same. His children will never be the same. They've really lost a very important person in their life, who is a mom. Like, mimi najua someone cannot survive without a mother. Mama ndo anakuanga the backbone to a family. Huyo ni spinal cord wa hiyo familia. So mkianza kusema Pastor Kanyari analia nini, analia because for one, he's a human being. He's grieving for his ex-wife. Okay? Hata kama haunanga humanity, hata kama haunanga huruma ama unanga roho, a normal person will grieve because this person mlikuwa once close, mlikuwa once together, and not that they were enemies. Mm-mm. Another thing, his children will never be the same. Hawatakuwa na hiyo vibe yenye wanakuanga nayo because they've really lost, like, grief hainanga time. They can grieve for a very long time. Those children will never be okay.
They will never be okay. This person is crying because his kids will never be okay without their mom. Hiyo ni kitu kila mtu anajua. So if you're a mbona mwacha kufikiria kama guys, ebu stop. This is not the time. Nakwambia bloggers. Bloggers mnakwanga sasa najua hata mlali, mnakimbia huko left, right and center kupata views za YouTube and everything. This is not the time, guys. Aki, this is not the time. For the sake of the family and everything, this is not the time. And kama mkuachana vibaya, ati the father to your child is not supposed to grieve when you die, then you're so abnormal. You are so so abnormal. Hata kama mliachana vibaya aje na uluzi huyu msee, imagine utaona mtoi wako hata waikuwa the same tena. That's the fact. Hiyo nayo ni fact. Mothers are never replaceable. Si kama dads, ati baba atajifanya kwe deadbeat, upate a person who will play father figure. Imagine wa mama. Mama, you can never replace a mom. Let me tell you the truth. This is the bitter truth yenye wasee hawatakangi kusikia. You can never replace a mom. You can replace a dad, but never can you ever replace a mother. Yes. Ni hayo tu. And I've said this with a lot of pain. Bloggers, acheni ujinga. And those people wenye wanatoa comments hapo nini nini. Hii si the time. Sawa. This is not the time, bros.
There's something kwamba nimejifunza na society imeavoid sana kudiscuss such a thing. Stepfather issue. Kuwa stepfather. And ni kwamba reality is always hard. Umeona story ya Kanyari na huyu jamaa anaitwa Tash?
Yeah.
Baada ya Betty kuaga, Betty Bayo kuaga dunia, Kanyari clearly ame stamp authority na amesimama kwamba as the primary father of these children, nobody is going to come in between me and my children.
Lakini si Kanyari, lakini kweli nyie wa jamani, Kanyari amekuwepo.
Ndio.
He's been an active father kwa maisha ya watoto wake.
Sana sana sana.
Kwa hivyo this is not news, guys.
No, he's been there. I'm talking about the guy Tash mwenye alikuwa ameoa sasa Betty Bayo.
Yeah. Okay. Alikuwa amemuoa kweli?
No, kwa sababu walikuwa most of the time wako naye. Betty ametuonesha, tumemuona anatembea naye, wanashikana mikono, wanaenda tour pamoja, wanaenda wapi pamoja, mpaka watoto wanamuita daddy, walikuwa wanamuita Tash daddy, and of course wanamuita Kanyari at the same time daddy.
Ai. Okay. Walikuwa anaita huo Tash daddy.
So tuna assume kwamba huyu jamaa
Wait, did you guys hear the kids call this guy daddy?
yes, mpaka alikuwa anasema yeah, the first time hata wakimuintroduce.
Waliproduce kama daddy.
Unakumbuka Tasha akipeleka watoto kumuona Kanyari? Wakasema yeah, mpaka msichana alikuwa anasema tu yeah, so we are going to meet daddy. So daddy, how are you going to take it? You know?
So now Tash, what are his kids doing in America?
I don't know.
Na hii kitu ndio mimi nilikuwa naambia watu.
Na mimi amenyamaza tu.
Acha nikwambie, hii kitu ndio mimi niliambia watu.
Uende ikawa jamaa aliachwa.
There's no way you're going to come and parent people's kids.
That is a thing.
Lea wako.
That is a thing.
Hata watoto wa Betty wangekuwa wanamuita Tash.
Ndio, wangeona Tash by the way.
Bro, ikienda sana uncle.
Uncle, done.
Uncle Brown.
Yes.
Ama Uncle Jeans Skinny.
Ama Uncle Lightskin.
Uncle Light Skin.
Uncle wa manywele.
Ishi hapo. Ishi hapo, Uncle wa kofia.
Ndio.
Period.
Ama rafiki wa mam.
Because you can clearly see Kanyari is now behaving like the husband.
Yes. Yes.
Lakini na yeye Kanyari. Wanaume, wait, do you remember that day I said men take their wives for granted until they die?
What is it? We sema tu. And then now you realize
And then sasa hapo ndio mtu yani analeta sarakasi.
ni kwa sababu ya responsibility. Unajua kenye wanaume avoid sana. Unajua women, you women, your teachers, your nurses, your everything. So hebu imagine mwanaume umeachia watoto, you don't know how to guide them.
Hey.
You know kazi yako ni kupeana tu authority na kuprovide.
Uh-huh.
But mwanamke anakuwa daktari, anakuwa mama, anakuwa mwalimu, she's everything. So imagine as a man unakaa hivi unaachwa peke yako, unasema sasa hii responsibility mimi naachiwa everything. So let's come back to being a stepfather.
To Tash. Eh.
Tukuje tu kwa Tash. Kwamba society imeavoid kumwongelesha boy child.
Uh-huh.
Kwamba you man, even as you step in, kazi yako tu ni kuguide, probably na kuprovide, but you need to think about yourself too.
Eh. Eh. Uh-uh. Kazi yako hata, who are you guiding? People's kids, someone's child. Mtu ako na hiyo haki ni mwalimu peke yake, si wewe.
Kitu peke yake na pastor.
Na hata pastor hapana. Ni mwalimu tu. Kwa sababu yeye ndiye anashindanga na mtoto wako like 3/4 the year.
Because at the end of the day, these are not your children.
Hai. We ni bwana mkunaji.
These are not your children as a man.
Hai. Do what you came to do for the mom.
Na uondokee.
Wache kierere. Sasa ona.
Because hii touch sa ile kile kitu amebaki naye tu ni memories.
Amebaki tu na memories kwamba tulikuwa tunatembea na Betty, tulikuwa tunafanya nini na Betty, but he has nothing. You're not their biological father.
Aha.
So as a man, tafadhali, you need to think and rethink, restructure your minds and do things the right way.
Aha. Aha.
Jifikirie, wacha ujinga.
Huh. Good for him. Wacha afanywe a living example. Ndio mjue hiyo kierere tumeshaiongelea hapa na tukawaambia wanaume, lakini hamsikiangi maneno.
Kwa sababu sahii hata watu sahii wana nini, wanamwona Kanyari, tunamwona Kanyari kabisa na family na nani, kila mtu, relatives wote wanamwona Kanyari kwa Kanyari, lakini boyfriend sasa bro,
Ame step up. Boyfriend wana focus kwa Kanyari. Bwana mkunaji.
wewe ulikuwa tu hapo na tight jeans hapo, mekushika na t-shirts kubwa kubwa hapo, you gone.
Tight jeans na t-shirts. No, it is yako anavaa t-shirt kubwa.
Zimemshika, zimembana hivi.
Ziko zinamshika hivi afu hivyo.
Hey, aka kakishana kako wapi?
Hapo.
He? Hebu mwambie akuja atoe nguo zake bedroom.
Sasa
Abebe hizi jeans zake konde konde.
sijui sasa itaendaje, because now the Iron Lady has rested.
Yes. She has rested. You want to say kwamba Betty alikuwa everything?
Hi?
Kwani huyu jamaa ilionekana alikuwa na pesa?
Ai. Gani?
Ah, Tash.
Ai.
Kwani Tash hana pesa?
Wewe wacha mchezo.
Ah, ah.
Mwanaume ako na do.
Ah, ah.
Wacha nikwambie.
He?
Unataka kwa situation kaa hii?
Ndio.
Mtu ako na hii sasa mpa.
Yes. Ndio.
Ah, yeye ndiye kusema.
So Kanyari ndo kusema saa hii.
Ah. Lakini mtu maybe Kanyari pia hana hii.
Ndio.
Lakini amemshinda.
Ah.
Ameshinda mwenzake.
Ah, Tasha kuna do. Eh?
Mimi nione nyuma ya curtain nitakwambia. I go tell you.
Eh? Muamerika hana kitu, otile kedo.
Ah, Muamerika gani?
Gahadi si mtu amepanda tu degedege.
Fanya mchezo wewe.
Ah.
Fanya mchezo. Sasa hii chief financer ndo watu nisema Betty Bayo was a lady and a half.
Iron Lady.
Iron lady. Sasa hivi yeye sijui ndio maisha yake ataendaje, sijui ataingilia vipi, sijui atatoka vipi. Lakini I guarantee you if Tash had money, yeye ndo angekuwa ananguruma kwa hii mazishi ya Betty.
Ndio.
Yeye ndiye angekuwa anatoa hata instructions that guys, we are gonna go and we are gonna plan like this.
Kwamba
I need let's go.
ndio. Rimo seeds.
Yes, let's go and withdraw some few dollars. Alafu we give Betty a decent send off.
Set off.
Umesikia mahali hata Tasha anaongea?
Yeah.
Umesikia anaongea mahali?
Ndio maana tu akilia.
Kimya.
Is there any question you'd want to ask me as a mom?
Don't.
Like a very personal question.
No.
Why are you scared? Yes, ask.
I'm not scared.
Eh?
Me.
No, I no longer beat Kai.
Yeah.
Do I beat you nowadays?
No.
No, I've improved. Where? Wakifika teenager, like, lazima u improve, then you make them your friend. Sindio, mom?
You're arranging I am.
Do you have any personal question to me? Because me, I have so many personal questions to you. So we better balance.
Yeah. Me, I don't have any personal questions for you.
Yes, you do.
I've only been in your life for 12 years. Like,
Yeah, then you should have one big personal question to me.
I don't think I have any. I think maybe like if you ask me questions, maybe like the question will pop up.
Okay, fine.
Yeah.
Question number one. What most do you love about this family and what do you hate about this family?
Okay. What I love about this family.
Mm,
What I love about this family. Oh my gosh. What I love about this family. What do I like about this family? I don't know what I like about this family.
mm, mm.
I'm not in a bad way though. But like I've never relaxed myself that question. What I love about this family. Okay, I love like this family, like you can be yourself around anybody. Like you don't have to fake stuff, like you're yourself, you know. So that's what I like about this family. And what I hate about this family, but about this family or my parents, there's a difference. Family and my parents.
Oh, parent.
Parents.
Yeah.
What I don't like about my parents at all is that y'all are too strict on the smallest stuff.
We are strict. Ah, that one we pass.
On the smallest stuff.
African parents are strict. Definitely.
No, you trust me on things like they don't understand. They treat me like a grown up on other things, but then on other things y'all don't treat me like a grown up. That's the issue.
By the way, I took your phone for good last week. Can we talk about it?
No.
Do I tell people what happened?
My you know, I told all of my friends that don't ever text me ever again.
We have asked to snitch. Why?
Because my mom has my phone and like it's taken away forever. So like if you wanna tell me something, tell me physically, don't tell me. Because like there's no point because my mom took it away.
For good. Do you want to tell people here why I took your phone for good?
Now they're going to be watching this, they're gonna be
Can we talk?
No. No.
Why?
Why are you gonna expose me? It's not actually funny, don't.
Okay, fine. Okay, fine. I took away for her phone for good. So Sky doesn't cannot.
Because you're not hearing me out. What I explained to you.
Can you explain here on camera?
Okay, I'll cut this part out.
The thing I don't like about you, Mom, is that when somebody does something, you apply it to everyone.
No, then comes.
Like if I do something.
Hey, Danny, why are you here?
Why are you here? Okay, let me ask you, Sky. Let me ask you. Is the story of like you being in a blended family affect you in any way? Like the way you have two dads and you're gonna have two moms.